Kwanza nimefarajika sana na nimefurahi sana kuona akina mama namna gani walivyojitoa bila ya kuangalia umri wao. Ukiangalia walio wengi ni watu wazima, lakini wakasema hapana, hatujieki tu nyumbani, lakini tutashuka chini katika kuhifadhi mazingira. Kwanza nikupongezeni sana. Tunaona kwamba uharibifu wa hizi kandaa umekuwa mkubwa kwenye maeneo mengi ya wilaya yetu ya Micheweni, lakini nyinyi mkaamua sasa kuja kuhifadhi hizi kandaa, kuja kuhifadhi mazingira, kwa sababu tunapokata kandaa maji yanapanda juu. Au si? Mimi niwaambie niko pamoja nanyi, muharibifu yote atakayetokea, namba yangu ya simu munayo, nipigieni na naahidi kumchukulia hatua. Wataalamu tutawaelekeza waje kwa ajili ya kuelekezana zaidi. Tumeanza na kandaa, lakini tutakuja na ufugaji wa samaki, au sivyo? Tutakuja na ufugaji wa majongoo pamoja na kaa. Tumeona kule kuna maeneo ambayo wanafuga samaki, lakini wakati huo huo eneo lao la kandaa kama hili wamelihifadhi kwa ajili ya kufuga kaa. Kwa hiyo hii hatua tulioianza ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo nitaleta wataalamu kutoka uchumi wa buluu waje wa kuangalieni, lakini pia tuzidi kushauriana kwa hili.
Uwezekani maana humo kandani mna vikuwa, twaumia kwa vikuwa ndani ya miguu, ndipo tukatarajia viatu.
Tukampigwa mpweko hawezi kutoka saizi. Kanyambuka miguu. Kankuja yule pale. Yeye kwenda hospitali jana.
Sio tuomba utufikishie kwa watu wa Tumbe kwamba mikandaa Kinoe twailinda na twaipanda kama unavyoona hivyo mheshimiwa. Twaipanda na twailinda, lakini bado changamoto za waitumia vibaya mikandaa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu msitu wetu ulikuwa ushakuwa jangwa wote, lakini msitu uone unavyonawiri huo.
Ukizungumka hapo nyuma hapo kuna njia ya maji ambayo kuwa maji kama yataingia mimi siwezi kusimama wala siwezi kupita. Kwa maana watu wa kanda hiyo huko wanapokuja huko wanatumia vyombo vyao vya madau. Sisi hatuna hata kidau cha mti mmoja. Kwa maana ilikuwa na sisi tuwezeshe kwa hilo ili tuweze kuweka ulinzi zaidi ya upande huo wa pili, kwa sababu wao walio huko wasiweze kutuingilia katika eneo letu, ndio tutapata shufaa. Lakini bila ya hivyo shufaa itatushinda, kwa sababu sisi twaja maji yamekukameka mpaka yamekameka. Wao wanaingia na vyombo vyao maji ikiwa yako juu. Kwa maana wanakuja kutuharibia ikiwa maji yako juu.
Kuhusu kuchimbiwa kanda zetu, nafikiri waheshimiwa mnaona. Halafu wapitao wakitukatia katia kanda zetu twapambana nao. Halafu twahitaji tupate maendeleo freshi, twataka viatu, hali mshaiona hii. Mwaumiza kweli kweli humu. Kwa hiyo.
Ali Hamisi Abdalla, sheha wa shehia Kinoe. Ndi cha ushirika cha kupanda mwani, tushukuru, tuwe na imani ya kufanya kazi hii kwa mapenzi na maridhiano ili ifike siku tuweze kufanikiwa. Inshallah tunakuombea kila la kheri katika safari zako. Mwenyezi Mungu akulinde na maadui ili kwamba uweze kushirikiana nasi wakati wote, muda wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu Kinoe.